Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe vitu ambavyo Mungu leo ameviandaa. Ukisoma Kutoka 23:20, Mungu ameandaa haya kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema hivi kwamba tazama, mimi natuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kwa hiyo hapa Mungu anakuonesha nini? Kwamba kwanza ataagiza malaika wake watangulie mbele yako. Cha pili, atakulinda njiani. Cha tatu, atakupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea. Mungu ameshakuandalia mahali pakubwa pazuri pa thamani. Inawezekana kwa sasa unaishi kwenye umaskini, lakini Mungu ameshauandaa utajiri. Inawezekana kwa sasa unaishi hali ngumu, haupo kwenye mahusiano, unatafuta mahusiano, Mungu ameshaandaa mtu sahihi. Inawezekana kwa sasa huna mtoto, Mungu ameshaandaa mtoto. Inawezekana ni mtu ambaye huna kazi, huna biashara, unadhulumiwa kila wakati. Mungu ameshaagiza malaika wake wanataka wakutangulie na wakupeleke mpaka mahali pale alipokuandalia. Maisha yako hapa duniani, inawezekana unatembea kwa akili yako mwenyewe, hivi nitapataje kazi? Nitapataje mtoto? Biashara itakuwaje? Nitafanikiwaje? Hayo sio maswali yako. Wewe kazi yako ni kufanya kile kinachobidi, alafu uache wokovu wa Mungu uanze kutenda kazi kwenye maisha. Watu wengi tukijifunza kuishi kwa imani, tutafanikiwa kila mahali na tutoteseka hapa duniani. Mateso tunayopitia sisi wanadamu, changamoto tunazopitia sisi wanadamu, vikwazo tunavyopitia sisi wanadamu ni matokeo ya kutaka akili zetu ndo zijaji kila kitu, huku tukimwacha Mungu akawa hawezi kutusaidia. Watu wengi tukiweza kuamini kwamba sisi hatuwezi jambo lolote pasipo yeye, basi hapo nakupa uhakika hakuna chochote kinachoshindikana hapa duniani. Ila kwa sababu sisi wanadamu huwa tunahitaji tufanye mambo kwa wakati wetu, na wakati wa Mungu ndo sahihi ambao unakuwa na wema ndani yake. Ni kweli kuna vitu havitokei sasa hivi, lakini Mungu amezuia madhara yasitokee. Ni kweli kuna mambo uliyahitaji kwa udi na uvumba, lakini kumbe Mungu ameyazuia ili akuepushe na baya. Ila watu wengi tunapojikuta hatupati kile tunachokihitaji kwa muda fulani, tunahisi Mungu hataki kutupa, lakini kumbe wakati wa Mungu ndo unalenga usije ukakuletea madhara kwenye maisha yako. Leo ukijifunza kumwamini Mungu, ukijifunza kuamini malaika wake, ukijifunza kwenda kwenye njia ya Mungu, ukijifunza kuwa mvumilivu kwenye maisha, na kupa uhakika imani yako itakuokoa. Leo ninachokiona kwenye maisha yako ni kwamba chochote kile kilichokuwa hakiwezekani sasa ni wakati sahihi wa Mungu ambapo unaenda kuona mambo ya ajabu yakitokea kwenye maisha yako. Nataka nikupe uhakika kuanzia leo mambo hayatobaki kama yalivyokuwa. Maisha yako leo, mwamini Mungu. Malaika wa Bwana yuko hapo ulipo, anaenda kuongoza na kutangulia. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.